Na ujio wetu hapa leo, nimekuja na timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuja kutembelea, lakini vile vile kukagua huu uwekezaji unaofanywa hapa kwenye kiwanda cha Alpha Tanganyika Flavor Limited. Ili wengi mtakumbuka kwamba mwaka jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipotembelea mikoa ya Katavi na Rukwa alikuwa ametuagiza sisi wizara kwamba kuna haja ya kuwa na viwanda vya kuchakata samaki katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika kama vile ilivyo kwa ukanda wa Ziwa Victoria, lakini vile vile ilivyo katika ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi. Na hivi sasa tuna viwanda 18 vikubwa vya kuchakata samaki katika nchi hii. Kati ya hivyo 18, 10 viko katika ukanda wa Ziwa Victoria na 8 viko kwenye ukanda wa Bahari ya Hindi. Kwa hiyo kiwanda hiki cha Alpha kwenye ukanda wa Ziwa Tanganyika kitakuwa kiwanda cha 19 cha kuchakata samaki. Na kitakapokamilika kiwanda hichi, tumeelezwa, tumeongea, tumetembezwa kwenye hii area. Kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kuchakata tani 20 kwa siku, lakini vile vile kitatoa ajira kwa Watanzania wapatao takriban kama 100 hivi. Na asilimia kubwa ya samaki watakaozalishwa hapa wanalengwa katika masoko ya Ulaya, hasa Marekani, pamoja na kukusanya kupata hela za kigeni, nchi kupata hela za kigeni, lakini vile vile watawezesha vile vile serikali kukusanya maduhuli kupitia kwenye tozo ya mrahaba wa mauzo ya nje, yani export royalty. Kwa hiyo kwa yeye kufanya shughuli zao za export tutapata pesa za kigeni, lakini vile vile tutapata kodi ya serikali kutokana na ile mazao ambayo wanapeleka nchi za nje. Ukiachia leseni chache ambazo tumetoa hasa maeneo ya Kigoma kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanasafirisha mazao ya dagaa na migebuka nchi za nje, lakini unakuta kwamba kiasi kikubwa au asilimia kubwa ya samaki wanaovuliwa na wavuvi wetu kwenye ukanda huu wa Ziwa Tanganyika wanauzwa kwenye viwanda vya nchi za jirani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunawatengenezea kazi watu wa nchi za jirani, alafu vile vile tunazitengenezea kodi ya mapato ambayo inaenda kwenye serikali zile za nchi hizo jirani ambazo nazitaja. Kwa hiyo unakuta serikali hainufaiki sana na uvuvi unaofanyika kwenye nani. Kwa hiyo kwa uwekezaji kama wa Alpha, ina maana wale samaki ambao walikuwa wanapelekwa kwenye nchi jirani wote sasa watakuwa hapa Tanzania na watapatia kazi kama nilivyosema, kiwanda hichi kitaajiri watu 100, lakini vile vile tutapata ile kodi ya serikali maduhuli kupitia ile export royalty ambayo anapeleka. Nataka tu tumwahidi kwamba sisi kama wizara kwanza tunampongeza kwa uwekezaji alioufanya, lakini vile vile namwahidi kwamba serikali itampa ushirikiano unaohitajika ili aweze kutimiza azma ya uwekezaji kwa upande wake, lakini vile vile ile azma ya uwekezaji kwa upande wa serikali.
Tunashukuru sana kuwa hapa siku ya leo. Kama vile katibu mkuu alisema kwamba kutokana na ziara ya rais kwa upande huu alikuwa anatafuta watu ambao wanaweza kuja kuinvest na kufanya kwamba serikali kushirikiana pamoja na serikali kwa ajili ya kuchakata samaki za Ziwa Tanganyika. Sisi tuliitikia mwito huo. Tuliitwa tukazunguka huko na waziri hadi Kigoma. Nilipofika huko tukaitikia mwito huo kusema kwamba tunaweza kuja hapa huko Sumbawanga na kwa ajili ya kuchukua mwito huo na kujenga kiwanda upande huo. Sisi ni kama vile jibu kwa wito wa rais, na tunapokuwa hapa hatuna shaka kwa sababu toka mwaka jana tulipoitwa wizarani, wizara inaendelea kutuonesha ushirikiano kwa kila kitu ambacho tuliendelea kufanya, tuliendelea kuwashirikisha na waliendelea kushirikiana pamoja na sisi hadi hapa tunapofikia leo. Kuwapokea wao kutoka wizarani kuja hapa siku ya leo kwetu ni furaha. Sisi kama Alpha Tanganyika Flavor ni kwamba tunahitaji kuchakata tani 20 kwa siku. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza kuahidi ni kusema kwamba wavuvi walikuwa wanalia sana kusema kwamba hawana sehemu ya kupeleka samaki. Rais alifika akawaahidi, na hakuahidi kwa maneno tu, akashirikiana na wizara yake ya uvuvi. Wizara ya uvuvi ikashirikiana na sisi, na sisi tukakubali mwito na tuko hapa. Nafikiri hakuna tena sababu ya kusema kwamba tunakosa sehemu ya kwenda kuuza samaki. Sisi ni jibu ya serikali kwao. Kwa hiyo ile mikakati yote ambayo serikali ataweka, tunaomba wavuvi nao waoneshe ushirikiano.
Kama vile kampuni ya Alpha Tanganyika Flavor ilionyesha ushirikiano na serikali, na kwa pamoja rasilimali za Tanzania zitaendelea kulindwa na faida ya rasilimali za Tanzania zitakuwa kwa ajili ya faida ya Watanzania.
Katika mkoa wetu tumekuwa tukitafuta viwanda kama hivi kwa ajili ya kuchakata samaki waliopo katika ziwa Tanganyika. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisafirisha samaki wetu katika hali ambayo sio nzuri. Tumaini kwamba kiwanda kilichopo hapa kitatoa ajira kubwa, kwa maana kwamba uchumi utakuwa ni mkubwa kwa watu ambao wapo katika eneo letu, hasa vijana. Lakini jingine ni kwamba tutapata sehemu ambayo tutauza mazao yetu ambayo yatachakatwa na kupelekwa nje ya nchi. Tunategemea kwamba kama mkoa tutapata makusanyo kupitia TRA, lakini vile vile halmashauri zitapata makusanyo kupitia wauzaji wadogodogo wanaoleta samaki katika eneo hili.